Twenzetu eh. E bana, leo ni siku muhimu sana na siku kubwa sana kwa ndugu yetu Bwana Peter Msechu. Amevuta jiko jipya. I hope ndo msanii wa kwanza kabisa kufunga ndoa. E bana, Peter Msechu vipi?
Kaka mzuka sana, niambie.
Bana, shwari, hongera sana mnyama.
Namshukuru Mungu, msanii wa kwanza kufunga ndoa 2020 na ndio msanii wa kwanza ambaye ndoa yake itavunjikia kaburini. Ndio.
Mahusiano hapa zaidi ya miaka 10, umemvalisha pete mke wako mwaka 2016, ndoa mwaka 2020. Kwa nini imekuwa mwaka 2020 kama imechelewa hivi, miaka 4 imekatika hapa?
Yaani kila kitu kwetu sisi tunakipa nafasi tupate furaha. Yaani kitendo cha mimi kumvisha pete tumefurahia kwa hiyo miaka karibia 4. Sasa nimemvisha pete nyingine ambayo tutafurahia mpaka kuzimu. Ni kwa sababu gani? Sisi hatukutaka kukurupuka na tutaka tufanye vitu tuhakikishe kama tunafanya maamuzi sahihi. Haya mambo ya kuvishana pete leo mnaoana, kesho kesho kutwa mnaachana, kesho kutwa mnapondana, kesho kutwa unaoa tena, hatukuyataka. Tumejipa nafasi, tumejuana kila kitu, ndio maana tumeamua kuoana.
I hope umeyasikia na umeona matukio ya ndugu zako, wanandoa wenzako kama Stamina Mabeste yaliyowatokea. Kwa changamoto ambazo wamezipitia, wewe umejifunza nini na unatuahidi nini kwenye ndoa yako?
Nimejifunza niwe makini sana na nihakikishe kwamba nampenda mtu wangu sana ili tusije tukaachana. Ina maana nikitoka hapa mimi kuanzia leo, akikohoa nalia, akifanya nini nalia, mzuri, akifanya akitaka kitu naleta. Lazima uhakikishe unampenda mtu wako kwa dhati ili msiachane. Kuna tatizo lilitokea kwa Mabeste, tatizo lilitokea kwa Stamina na ndio maana wakaachana. Nitahakikisha matatizo yale tunajaribu kuyasolve sisi wenyewe na kufuata mawaidha ya wadhamini wetu na wachungaji kuhakikisha kwamba mapenzi yetu yanakaa juu. Tumevishana pete miaka 4 iliyopita ya uchumba na leo tunafunga ndoa. Kwa hiyo naamini tuna maisha mengi mengi mengi. Yaani leo namuona mpya kabisa.
Waahidi wa Tanzania kwenye hilo, waahidi kabisa.
Yaani nawaahidi wa Tanzania, mke wangu ni mmoja na mwanamke mwenye mahusiano na mimi ni huyu anaitwa Amaris Mufa Mama Lolo, huyu hapa. Ukiniona sehemu yote na mchepuko, njoo uchukue 300,000, 400,000, 500,000.
Sawa, sasa ndo kwa mfano umeshaoa mke wako unaenda naye nyumbani, wewe mwanaume anamletea mazoea mazoea sana, mara anamtumia message, mara anamposti, mara anamfollow nini. Unamwambiaje mwanaume kama wewe, unampata adhari gani?
Kwa mambo hayo mambo yashatokea sana na yapo sana na yaendelea. Mtu kumfollow mwanamke wangu sio issue. Mtu kumpigia simu sio issue. Mimi kumfollow mwanamke sio issue. Mimi kumpigia mwanamke simu sio issue. Issue ni kwamba huyu ni mwanamke wangu, na mheshimu, naheshimu ndoa yangu, niko ndani ya ndoa yangu, naheshimu miko yote ya ndoa yangu. Maisha yataendelea kama kawaida, maisha yanaendelea kama kawaida.
Mazoea yakizidi kwa mwanamke wako?
Mazoea yakizidi maana yake wamevuka mipaka. Ina maana mimi nina cheti. Yule mtu nikimtandika risasi, nikimkata shingo, yani sasa hivi nina cheti, yani hamna kesi. Yaani sasa hivi mtu yeyote ukimuingilia Mama Lolo kukata shingo rahisi sana. Yaani sasa hivi kujinyonga, yani kujinyonga kitu cha kawaida.
Tupe neno moja kwa mshikaji wako Baba Levo ambaye bado yupo anatangatanga afu anakuandama sana.
Lazima aelewe kwamba ndoa ni gharama. Kufunga ndoa lazima ujipange. Pete kama hii milioni 3, milioni 4 kwa kamari anaocheza Baba Levo hawezi kufanya hivi vitu. Umenisikia? Alafu ndoa lazima upewe na Mwenyezi Mungu. Sasa Baba Levo ni shetani. Shetani unapewaje karma ya kufunga ndoa? Yule ana wanawake wengi hawezi kutoboa, ni kwa sababu hajui selection yake akae na mwanamke yupi. Kila mwanamke anakutana naye anazaa naye, kila mwanamke anakutana naye anazaa naye. Kwa hiyo singoja mwambieni aendelee kuzaa, atachagua. Akishapata mwanamke mzuri ambaye anaweza kumvumilia, watafunga ndoa, lakini sidhani kama itawezekana. Mwambie aendelee kujifunza, sisi ndio malejendari.
Asante sana bwana.
Shukrani ndugu yangu, shukrani. EATV hatari sana. Mwah.
Baby, my lover.